Mahakama ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba mashauri yanamalizika kwa wakati imeweka wastani wa mashauri ambayo kila mheshimiwa jaji na hakimu wa ngazi zote anapaswa kusikiliza na kutoa maamuzi. Kutokana na wastani huo, kila jaji, mnapaswa kujua kwamba kila jaji wa mahakama kuu anapaswa kusikiliza wastani wa mashauri yapatayo 220 ya madai pamoja na ya jinai kwa mwaka. Na kila hakimu wa mkoa ama wilaya ana wastani wa kusikiliza mashauri 250 kwa mwaka, na kila hakimu wa mahakama ya mwanzo wastani wake wa kusikiliza mashauri ni mashauri 260 kwa mwaka. Unaweza kukuta kwamba viwango hivi ni viwango vya jumla vilivyowekwa, lakini katika wilaya zetu pengine idadi ya mashauri yanayokuja mahakamani si mengi sana. Kwa hiyo huu wastani ni wastani wa jumla. Unaweza kukuta hapa Kiteto hatuna wingi wa mashauri hayo, kwamba kila mheshimiwa hakimu aliyopo asikilize zaidi ya mashauri 250. Katika mahakama za mwanzo zilizopo katika wilaya ya Kiteto mwaka huu zilipokea mashauri mbalimbali na kufanyia maamuzi. Mahakama ya mwanzo Kibaya hapa mjini, mashauri yaliyobaki Disemba 2020 yalikuwa ni mashauri 28. Mwaka 2021 mahakama ya Kiteto Kibaya ilipokea mashauri 436, lakini mashauri yaliyoamliwa katika mahakama hiyo yalikuwa ni mashauri 428 na mashauri 36 yalibaki yakaingia katika mwaka huu, ambapo idadi ya mahakimu katika mahakama hiyo ya Kibaya ni wawili. Lakini mahakama ya mwanzo Dosdosi ilibakiwa na mashauri 7 mwaka 2020 ambayo yaliingia katika mwaka 21 uliopita, ambapo mahakama hiyo kwa mwaka 2021 ilipokea mashauri 21 tu na mashauri yaliyosikilizwa ni 28 na hakuna shauri lolote lililobaki, na hakimu aliyekuwepo huko ni mmoja tu. Mahakama ya mwanzo Kijungu hakukuwa na mashauri kwa kuwa hiyo ilikuwa ni mahakama mpya, ni mahakama ya siku nyingi, lakini kulikuwa hakuna hakimu. Lakini mashauri yaliyofunguliwa mwaka 2021 yalikuwa ni 31. Mashauri yaliyosikilizwa na kumalizwa yalikuwa ni mashauri 29. Mashauri yaliyobaki mpaka Disemba mwaka jana tunafunga yalikuwa yamebaki mashauri mawili, lakini huko pia tuna hakimu mmoja. Mahakama ya wilaya Kiteto mwaka 2020 Desemba wakati tunaufunga kulikuwa na mashauri yaliyobaki 158. Mashauri yaliyofunguliwa kwa mwaka 2021 yalikuwa ni 298, lakini mashauri yaliyosikilizwa na kuamriwa katika namna tofauti tofauti yalikuwa ni 259, na mashauri yaliyobaki mpaka Disemba 2021 kabla kuingia kwa mwaka huu yalikuwa ni 197. Wakati huo mahakimu walikuwa watatu katika mahakama ya wilaya, lakini kwa hivi sasa mahakama ya wilaya tumebakia mahakimu wawili baada hakimu mmoja Mheshimiwa Joram Mwakyoro kuhamia katika mahakama nyingine, amehamia mahakama ya wilaya Handeni. Kwa mahakama za mwanzo mashauri yaliyobaki kwa mwezi Disemba 2020 hakuna shauri lililozidi Disemba 2021, hakuna shauri lililozidi miezi 6. Tatizo lipo katika mahakama ya wilaya kwa kuwa yapo mashauri yaliyozidi miezi 12, tunaziita backlog cases, ambazo ni kinyume na utaratibu zilizowekwa na mahakama katika umalizaji wa mashauri mahakamani.
Tatizo la mtandao, unakuta ili mtu afanikiwe kutuma nyaraka inamchukua siku moja mpaka tatu kukamilisha zoezi. Nyaraka kutoonekana kwenye mfumo baada ya kutuma, unafika ukienda kuangalia mahakamani unaonyesha kwamba nyaraka yako haijaingia kwenye mfumo. Tatu, kwa mahakama za wilaya, baadhi ya mahakama za wilaya control number haitumi kwenye mfumo mpaka umpigie simu karani au ufike mahakamani. Nne, wito wa wadaawa Mahakamani au summons kuto kutumwa kwenye mtandao. Tano, uelewa au kutokuwepo kutosha kwa baadhi ya watumishi wa mahakama na wadau wengine wa mahakama kama mawakili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na changamoto zilizopo katika mahakama mtandao, tunayo mapendekezo yafuatayo. Mosi, serikali itoe bajeti ya kutosha kwa mahakama ili kuiwezesha mahakama kuwekeza vya kutosha katika mahakama mtandao. Pili, kuandaliwa mafunzo ya kutosha na ya kina kwa watumishi wa mahakama na katika kila mahakama wawepo watumishi wa IT kusaidia mifumo hii inapoleta mushkil. Tatu, mahakama kushirikiana na chama cha mawakili Tanganyika ili kutoa elimu kwa mawakili wa kujitegemea ambao ni wadau muhimu kuielewa mifumo hasa hii inayohusiana na utaratibu wa mashauri mahakamani ili kusaidia ufanisi wa mahakama mtandao. Nne, suala la mtandao kuwa unapatikana na kutolemewa liangaliwe kwa upya ili kuwezesha mtandao kupatikana na kutolemewa kwa matumizi ya watumiaji. Tano, kwenye mfumo wa e-filing tunapendekeza kila kitu kiishie online. Nyaraka zikiisha wakilishwa kusiwepo na hitaji la kupeleka hard copy au summons zitolewe mtandaoni. Sita, mahakama hasa za mwanzo na hasa zile ambazo miundombinu yake haijaratibiwa kimtandao, basi miundombinu iboreshwe na mifumo hii iimarishwe katika mahakama za mwanzo Tanzania. Tunao tatizo kubwa la mahabusu kutopelekwa mahakamani kwa wakati. Hapa nazungumzia mahakama ya wilaya Kiteto na Simanjiro ambapo mahabusu wanatunzwa gereza la Kiteto. Mapendekezo yetu, swala la usafiri lipatiwe ufumbuzi wa aidha gari maalum yapatikane na yawepo kwa wakati kwa mahabusu kupelekwa mahakamani. Ujenzi wa magereza ya kuhifadhi si wafungwa tu bali mahabusu kwa wilaya ya Simanjiro. Nne, lakini wakati hayo mawili yanafanyiwa kazi, nalitaka kusisitiza kuhusu uwezekano wa kuweka miundombinu katika gereza la Kiteto kwa ushirikiano wa ofisi yako ambayo ndio walezi wa hizi magereza pamoja na mahakama, kuwezesha mahakama kuweza kuwasikiliza mahabusu hata wakiwa magereza pale ambapo kuwapeleka mahakamani kunakabiliwa na changamoto ya usafiri. Hili liliwezekana, maana hata kipindi cha COVID-19 iliwezekana. Sasa liwekewe miundombinu na mkakati ili suala la mahabusu kufika mahakamani ili mashauri kusikilizwa kusiwe na tatizo tena.
Upande wa mashtaka tumekuwa tukiandaa hati za mashtaka na kuzipandisha kwenye mtandao ambapo husajiliwa na mahakama. Hii inapelekea kusitishwa usajili wa nakala ngumu mahakamani. Katika kutekeleza majukumu ya kila siku tumekuwa na uhaba wa vifaa vya kisasa kama kompyuta, printer na skana. Hivyo tungeomba ikimpendeza mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP aweze kutupatia katika ofisi za wilaya, aweze kutupatia vifaa vya kisasa ili kurahisisha uendeshaji wa shughuli za mashtaka kimtandao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza majukumu ya kuendesha mashtaka tumekuwa na changamoto ya kuwapata mashahidi kwa wakati waweze kufika mahakamani kutoa ushahidi wao. Hii inatokana na jiografia ya wilaya ya Kiteto. Baadhi ya mashahidi wanaishi vijiji vya mbali na ilipo mahakama. Pia baadhi ya vijiji havina mtandao wa simu, hivyo inakuwa ni changamoto kupata mawasiliano na mara nyingine kupelekea mashauri kuondolewa mahakamani, jambo ambalo huwanyima haki wananchi. Tungeomba mahakama iwe na uvumilivu katika jambo hili ili tuweze kutenda haki.
Tunaanza mwaka wa mahakama siku ya leo ambayo ni tarehe 2 ya mwezi wa pili. Ndio mahakama imeanza mwaka. Kama ilivyo tunasherehekea Krismasi, kama ilivyo tunaanza, serikali inaanza tarehe 1 mwezi wa 7, basi kimahakama tunapofanya maadhimisho ya kilele cha siku ya sheria tunakuwa tumeanza mwaka mpya. Na kwa mujibu wa utaratibu tunakuwa na kauli mbiu ambayo inakuwa imebeba maudhui mazima au shughuli nzima zitakazoenda kufanyika kimahakama kwa mwaka huo husika. Ambapo kwa mwaka huu tumekuwa na kauli mbiu inayosema zama za mapinduzi ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Kauli mbiu ambayo tutatafasiriwa kwa uzuri kabisa na kwa uelewa mzuri kutoka kwa hakimu wetu mkazi mfawidhi wa wilaya. Hivyo basi, nipende kuwakaribisha nyote kwa pamoja siku ya leo tuweze kusherekea mwaka mpya wa mahakama Tanzania. Karibuni sana.